Umeanza mwaka wa matawi. Semeni amina. Umeanza mwaka wa nini? Wa matawi. Ukionaka ingine ya 2020 kama nikwambie 26 umemaliza mwaka wa matawi. Sasa wengine wanapenda wamalize miaka au matabia zenye viko nazo zenye hazihusiane na maongozi ya Kristo. Kile ambacho Mungu anataka ndani ya maisha yako ni kubadilika. Maana maandiko yamesema ukikuwa na miaka mingi mdunia, unakuwa na miaka mingi mdunia. Wengine wanafanyaka na anniversary zao juu ya miaka. Akumbe unakuwa na miaka mingi bila kuokoka. Maandiko yanasema ni laana. Ukimaliza miaka mingi kudunia bila kuokoka, unalaaniwa wewe na watoto wako hadi kizazi cha nne. Maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Isaya 68 ukiteremka hapo utakuta maneno haya hapo. Na ukimaliza miaka mingi pamoja na Mungu, pamoja na Yesu, umeokolewa, umembeba Yesu moyoni mwako, amekuwa mwokozi wako. Maandiko yanasema utabarikiwa wewe na watoto wako mpaka kizazi cha nne. Sema amina. Hata kama hauombaki, hauko intercessor, pengine hata hauko na mwimbaji, pengine hata haukuwa kadamu komite, lakini uliokoka, uko mwaminifu, uko Mkristo, hiyo ni baraka ya kizazi chako. Endelea kumshika Yesu, endelea kumpokea Yesu, uwe punda kamili ya kumbeba Yesu, maana kamba zenye zinafunga wengi zinajulikana sana. Wengine wanafungwa na dhambi za kila aina, lakini ukifunguliwa toka dhambi yako na ukambeba Yesu, vya Yesu vitakuwa vyako. Kwenye Yesu angevalia, wewe ndio utavaa. Kwenye Yesu angekanyaga, wewe ndio utakanyaga. Kwa sababu hawaone tena punda, wanaona mwenye yuko juu yake. Vyenye tunakulaka, vyenye tunavalaka na jinsi tuko, hatukulake vya kwetu, hatuvalake vya kwetu, hatuishi vile sisi tunataka, tunaishi vya Yesu mwenye tulikubali kubali. Semeni amina. Ukitaka vya Yesu utafute ukupate. Mungu abariki neno lake. Tutasimama kuomba. Tusimame kuomba ndugu zangu.